Karibu mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji wa Gospel Alarm. Naitwa mtumishi Jovin kutoka huduma ya Gospel Alarm. Leo kuna somo ambalo tunatakiwa tujifunze au tunatakiwa kuelewa kilichoko ndani yake, na somo lenyewe nasema kwamba siri ya chakula cha kiroho, siri ya chakula cha kiroho, siri ya chakula cha kiroho. Katika upande wa maandiko hapa ni maandiko ni marefu sana, lakini utasoma ukipata muda mzuri. Mimi nitafupisha tu kwa sababu ya muda ili twende sambamba. Utasoma kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 8. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8, lakini mimi nitasoma tu ule mstari wa 8 wa mwisho. Biblia inasema hivi: akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu mlima wa Mungu. Narudia tena, akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu mlima wa Mungu. Hapa tunaangalia siri ambayo iko ndani ya chakula cha kiroho. Hapa nitafupisha kwamba utaona kwamba Eliya hapa baada ya kuua manabii 450 wa Baali anakimbilia mlima wa Mungu, ule mlima Horebu. Anamkimbia Jezebel, anaondoka na kukimbia. Sasa katikati ya safari yake Eliya analala chini ya mti, nguvu zinaondoka, nguvu zinakwisha, lakini malaika anamtokea Eliya, anampa kipande cha mkate na maji. Sasa ukiangalia Biblia inasema kwamba hapa tumesoma kwamba akainuka akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku. Sasa hapa nataka nikuonyeshe kwamba kile chakula kilikuwa ni chakula cha kawaida kabisa ambacho ulikuwa ukiangalia kwa macho unaona kabisa ni chakula cha kawaida, lakini ndani ya kile chakula kulikuwa na nguvu ya asili, kulikuwa na nguvu fulani ya kiroho ambayo iliweza kumsababisha Eliya akawa na akamudu ile safari kwa muda wa siku 40 mchana na usiku pasipo kula chochote, akamudu ile safari na mpaka akafika mwisho wa safari. Sasa nataka nikwambie kabisa kwamba ndani ya chakula cha kiroho huwa kuna siri. Sasa hapa nataka nizungumze namna gani ambavyo adui anaua maisha ya watu, namna gani ambavyo adui anaharibu maisha ya watoto wa Mungu, namna gani ambavyo adui anaharibu maisha ya wachungaji, maisha ya wainjilisti, maisha ya wazee wa kanisa, maisha ya waimbaji, maisha ya watoto wa Mungu, namna gani ambavyo adui anaharibu. Njia mojawapo ambayo adui anaiharibu, anaamini anaitumia kuharibu maisha ya watoto wa Mungu ni njia ya chakula cha kiroho. Chakula cha kiroho. Watu maisha yao yanaharibikiwa au yameharibikiwa, hawajui nini tatizo, nini shida, nini kimetokea. Ni kwa sababu ya chakula cha kiroho. Chakula cha kiroho kina uwezo wa kufanya kazi kwenye maisha ya mtu hata baada ya miaka 40, hata baada ya miaka 50. Adui anaweza akakupa chakula cha kiroho. Huenda ulikuwa mtoto mdogo mwenye miaka 3, 4, adui akakupa chakula cha kiroho. Sasa adui ninayezungumzia hapa ni ajenti wa shetani. Maajenti wa shetani wako wengi sana, wanaweza kuwa wachawi, wanaweza kuwa waganga wa kienyeji. Maajenti wa shetani wako wengi sana. Ajenti anatumia chakula cha kiroho kuharibu maisha yako. Huenda alikupa chakula cha kiroho ulipokuwa mtoto mwenye miaka 2, 3, hujui chochote kile, ukachukua lile andazi ukala, ukachukua ile chapati ukaila. Kumbe siri ambayo iko ndani ya lile andazi na siri iliyoko ndani ya ile chapati ilikuwa ni nguvu ya asili ambayo inakwenda kutafuna maisha yako baada ya miaka 40 mbele, baada ya miaka 20, 30 mbele. Na ndio maana unaona kabisa kwamba kuna watu wamefikia watu wazima wakaokoka, lakini kwenye maisha yao kuna vitu ambavyo haviendi. Kuna eneo la biashara haliendi, eneo la ndoa haliendi, ndoa haishikiki, ndoa ndani ya ndoa ni vita vita, na hao ni watu wameokoka. Unaweza shangaa ni watu waliokoka, lakini ndani ya ndoa ni vita, ndoa haitulii.
Na ni watu wameokoka, pengine wanaweza wakawa hata wazee wa kanisa, wakati mwingine wanaweza wakawa hata wachungaji, sema tu vile hawaongei siri zao. Lakini nataka nikwambie kwamba maisha ya watu yanatisha. Maisha ya watu wakikaa wakikwambia historia, vitu ambavyo viko ndani ya maisha yao, vitu ambavyo vinasikitisha sana, vitu ambavyo vinakufanya utikisike. Kwa sababu gani? Kwa sababu adui ameharibu maisha ya watu kwa kutumia chakula cha kiroho. Huenda nikasema nimewahi kuzungumza kwamba kwa wale wenye watoto huko shuleni, wale watoto wote sio kwamba wako pale kwa lengo la kusoma, wengine ni maajenti wa shetani. Mtoto anatoka huko ananunua andazi, ananunua chapati, anampa mtoto mwenzake kwamba chukua kula. Kumbe nyumbani yule mtoto mama yake anajua namna ameseti vitu, anamwambia yule mtoto wake kanunue chapati, kanunue andazi, mkatie mwenzako yule, mpe yule mwenzako unayempenda sana. Kumbe ni namna ameseti vitu yule mama kule nyumbani. Sasa kazi ya yule mtoto ni kwenda kununua lile andazi na kumpa yule rafiki yake. Sasa anapompa yule rafiki yake, huenda wakati na miaka 5 wako darasa fulani au darasa la kwanza au chekechea. Sasa yule mtoto anapokula lile andazi, anapopewa na rafiki yake lile andazi, anapokula ni andazi la kawaida sana, anaendelea na maisha yake. Lakini baada ya miaka 40, miaka 30 mbele, mtoto labda anaingia kwenye ndoa sasa, au anaingia kufanya kitu fulani, ndipo lile andazi linaanza kufanya kazi, ndipo nguvu ya andazi lile inaanza kuonekana, ndipo nguvu ya ile chapati aliyokula miaka 30 nyuma, miaka 40 nyuma, nguvu ndipo inaanza kufanyika pale, lile andazi ndipo linaanza kutenda kazi sasa. Kwa wakati huo mtoto unakuta ndipo anataka kuingia kwenye ndoa sasa, amekuwa mtu mzima, anataka kuingia kwenye ndoa, vitu vinakwama, vitu haviendi. Labda akiingia kwenye ndoa, ndoa inakuwa na vita, ndoa inakuwa na ugomvi. Mtoto mwingine ameokoka kabisa, ni kijana mtu mzima, ni mtu mzima kabisa, nimesema wengine wamekuwa wachungaji kabisa, wameokoka, lakini kwenye maisha yao kuna vitu haviendi. Ni kwa sababu nyuma, miaka 40 nyuma, walipokuwa watoto wadogo, walilishwa chakula cha kiroho ambacho kilienda kufanya kazi miaka 40 mbele kwenye future yake. Ndipo watu wanaanza kuharibikiwa. Ndipo watu, kwa sababu unapokuwa mtu mzima ndipo unakuwa na future, unapokuwa mtoto mdogo unakuwa au na future. Sasa kile chakula cha kiroho kinaanza kutenda kazi pale ambapo unaanza kutumikia future yako, pale ambapo unaanza sasa kupambana kutoka kwenye future yako, ndipo hapo chakula cha kiroho kinaanza kutenda kazi kwenye maisha yako. Na ndio maana watu wengine ni wazee wa kanisa, wengine ni wachungaji, wengine ni maaskofu, wengine ni waimbaji wakubwa, lakini kuna maeneo ya ndoa haya ndoa haikaliki. Ni mwimbaji, ndoa haikaliki. Ni muombaji, wengine ni waombaji, lakini maeneo fulani kwenye maisha yao hayajatulia, au kwenye eneo la biashara au eneo la uchumi au eneo la huduma au eneo fulani fulani kwenye maisha yake halijatulia, halieleweki, limekuwa sugu. Sasa nataka nikupe siri moja kwamba nimewahi kuzungumza kwamba si kila maombi yana nguvu au yanaweza yatoa ile chakula cha kiroho ambacho kiko ndani ya mtu. Si kila aina ya maombi, si kila aina ya maombi. Na ndio maana nikakupa mfano, kuna wengine maaskofu, wengine wachungaji, lakini wanaendeshwa na nguvu ya chakula cha kiroho ambacho walipewa miaka 40 nyuma walipokuwa watoto wadogo. Wale wachungaji wanaomba, wale maaskofu wanaomba, wazee wa kanisa wanaomba, anaweza kuomba asubuhi mpaka jioni. Na ndio maana ninakwambia si kila maombi yanaweza yakakutoa kwenye nguvu ya chakula cha kiroho. Si kila aina ya maombi yanakutoa, si kila maombi yanakutoa. Na ndio maana bado wengine ni wachungaji, wengine maaskofu, lakini vitu haviendi kwenye maisha yao. Kuna vitu fulani fulani vimekwama, kuna vitu fulani fulani, wengine waimbaji wazuri wanafunga na kuomba huduma zao ziende, lakini kuna vitu fulani fulani ambavyo vimekamata maisha yao, wao wenyewe hawavielewi, wao wenyewe hawaelewi mambo yanaendaje. Lazima ni siri tu, hawataki kuzungumza, lakini ukweli wa nyuma ya pazia ni vitu haviendi, vitu haviendi, vitu vimekwama. Nataka nikwambie kabisa, chakula cha kiroho kinatenda kazi kwenye maisha ya watu. Chakula cha kiroho kinatenda kazi. Mtu anaota, anakula, kesho kutwa anaota tena, kesho kutwa anaota tena, anakula chakula, anakula chakula, anakula chakula. Nikasema kwamba nafsi ya mtu ina tabia ya kuzungumza maisha ya mtu katika ulimwengu wa roho. Nafsi ya mtu ina tabia kuzungumza wapi ulipo. Nafsi ya mtu inaweza ikakwambia, inaweza ikazungumza wapi umefungwa. Aidha uwe mpagani, uwe Tu watu wanashindwa kutafsiri vile vitu ambavyo wameota. Nafsi ya mtu ina uwezo wa kukwambia. Sasa unapoota unakula, leo unaota umekula, wiki ijayo unaota tena uko kwenye pati ya rafiki yako, ili mradi unakula. Mwezi mwingine ujao, mwaka mwingine ujao unaota unakula. Nataka nikwambie kabisa kwamba hiyo ni ishara ya chakula cha kiroho kufanya kazi kwenye maisha yako. Kinaanza kutenda kazi kwenye maisha yako, kinaanza kufanya kazi kwenye maisha yako. Wakati ulivyokuwa